Waandishi wa habari kutoka kaunti ya Mombasa wameungana na wenzao ulimwenguni kuandaa matembezi ya amani kuadhimisha siku ya kupambana na dhulma na uhalifu wanaopitia wakiwa kazini. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha waandishi cha Mombasa Press Club, Omari Abdalla, waliomba serikali kuwalinda wakati wanapokuwa kazini, haswa wanapoangazia masuala tete, kwani kwa sasa inaonekana wao wamekuwa walengwa wa dhulma hizi.
Tukija hapa kwetu Kenya, tukizungumza tu hivi karibuni, wakati tukiwa na maandamano yale ya Gen Z, kulikuwa na waandishi wa habari zaidi ya 30 nchini ambao waliweza kuwa attacked ama waliweza kufanyiwa vitendo vya uhalifu, na hadi mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo tumeona imechukuliwa. Kwa hivyo sisi letu kubwa ni kushinikiza serikali na taasisi zote za serikali, taasisi zote za usalama, taasisi zote za kisheria kuhakikisha kuwa yeyote yule anayepatikana kuwa amemuingililia mwandishi wa habari katika kazi zake ama amemattack mwandishi wa habari akiwa anafanya kazi zake, basi sheria lazima ichukue mkondo wake na haki ipatikane.
Naye Farhia Hussein, mweka hazina wa chama hicho, alipinga vikali madhila wanaopitia waandishi wa habari, akisema kazi yao kuu ni kuhabarisha jamii.
We have seen several times journalists in our country being taken captive. We have seen a number of them being harassed during demonstrations. And what we want to say is just that for us, we are just the messengers between the public and the government. So we want to say that as we move forward, we want to be protected, we want to be taken care of, because our pen is not a weapon. Our words are not weapons. These are just words of the public, and what we do is just portray their message out there.
Mathias Chipeta, afisa masuala dharura katika shirika la Haki Afrika, anasema wao kama watetezi wa haki za binadamu watasimama kidete ili kupinga dhulma wanazopitia waandishi wa habari haswa wakiwa kazini.
We have seen for sure journalists wakipigwa risasi, tumeona journalists wakiumizwa in their line of duty. So we are here to say kwamba journalists wasiumizwe. We are here to protect their rights. Kwa sababu tumeona Murima imeguswa, lakini wasiguse journalist. Because the journalist ndio wanatutetea sisi watetezi wa haki za kibinadamu, wanatutetea sisi ambayo ni wanyonge. They are the voice of the voiceless. So we are saying to the government, let us ensure that tume protect journalists while in their line of duty.
Kauli yake iliungwa mkono na mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Yetu Peter Kiama, akieleza takwimu zilizofanywa na mashirika mbalimbali wakiangazia dhulma walizozipitia waandishi wa habari wakati wanaangazia maandamano ya kupinga serikali yaliyoandaliwa na kizazi cha Gen Z.
During the just ended finance bill protests, the International Press Institute reported that at least a dozen cases of journalists were attacked during the protests. According to the Coalition for Women in Journalism in 2023, it was reported that in the coastal region, police threw tear gas canisters at two journalists covering anti-government protest in Mombasa, injuring them in the process. The Constitution of Kenya 2010, Article 34, guarantees freedom of the media in that the state cannot interfere or penalize journalists for their opinions and for doing their job. We must establish safe reporting mechanisms for journalists and all media practitioners. Journalists should have secure channels to report threats and seek help from IPOA, ODPP, and other arms of the executive.
GavanaAbduswamad Sharif Nassir, ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, aliahidi kufanya kazi karibu na waandishi wa habari wa Mombasa ili yale madhila waliyoyapitia wasiyapitie tena, hususan kwenye masuala ya kujiendeleza kimaisha.
I'm more than willing to not only assist you, but to give you a boost. And I propose, kwa nini musiite Waandishi Sacco? I think nani alikuwa amesema hivi? Great minds think alike. Waambie, waambie. I propose that you call it Waandishi Sacco, and Mahmoud, I leave it in your good hands. Sit down, tuweze kuangalia, tuko na ama CSOs wako na do. I just want to assure you, Not alone in this. We are together, and you have the support of not only the individual called Abdulswamad Sharif Nassir, but the county government of Mombasa in totality.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kupinga dhulma na uhalifu kwa waandishi wa habari, takwimu na utafiti unaonyesha bado waandishi wa habari wako kwenye hatari wanapokuwa kazini katika kuangazia masuala mbalimbali. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mie ni Mohamed Atiba Abdallah.